Mheshimiwa Mary Pius Chatanda.
Asante Mheshimiwa Spika.
Je, serikali imetoa maelekezo gani pale ambapo MSD wamekuwa hawana baadhi ya dawa zinazohitajika kwa wagonjwa? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dkt. Hamisi Kigwangalla.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, mbunge wa jimbo la Korogwe Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Sheria ya Ununuzi wa Umma ya mwaka 2011 na kanuni zake za mwaka 2013 kifungu cha 140 inavitaka vituo vyote vya kutolea huduma za afya kuleta MSD, yani Medical Stores Department, maoteo ya mahitaji ya mwaka mwezi Januari ya kila mwaka ili kuiwezesha MSD kuyaingiza kwenye mpango wake wa manunuzi. Vituo vya kutolea huduma za afya vinatakiwa kununua mahitaji yake kutoka MSD, na pale endapo madawa hayo yatakosekana katika maghala ya MSD yaliyoko kwenye kanda na makao makuu ya MSD, MSD anapaswa kumtaarifu mteja ndani ya siku moja ya kazi ili akanunue kwa watu binafsi.
Mheshimiwa Chatanda.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza.
Kamishna.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kwanza nipongeze hii wizara kwa maana ya MSD kwa kuwa sasa wanatoa dawa za kutosha katika hospitali zetu, lakini kwa kuwa hospitali hizi zinapokuwa zinakosa hivi vifaa tiba kama ambavyo amezungumza kwenye swali lake la msingi kwamba wanaruhusu kwenda kununua kwa wazabuni, hawaoni kwamba kitendo cha kwenda kununua kwa wazabuni wanakwenda kukuta bei ni kubwa zaidi mara mbili zaidi ya vile vifaa ambavyo wanakwenda kuvinunua kama vile amoxicillin, dawa za amoxicillin pamoja na vile vifaa vya theater. Hawaoni kwamba sasa inakuwa ni gharama kubwa zaidi kwa kuwahudumia hawa wagonjwa ambao wanakwenda kwenye hizo hospitali? La pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa anasema kwamba mteja apewe ndani ya siku moja ili kwenda kununua kwenye haya maduka ya watu binafsi, kwa nini isiwe ndani angalau ya wiki moja kuliko ile siku moja, ili kusudi mtu apate nafasi nzuri ya kuweza kwenda kununua hizo dawa?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya mama yangu Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, mbunge wa jimbo la Korogwe Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali lake la kwanza, ni kweli kwamba bei kwenye sekta binafsi zinaweza zikawa kubwa ukilinganisha na bei zilizopo kwenye maghala ya MSD, na sababu ni nyingi, mojawapo ikiwa ni kwamba kwenye MSD kwa sasa, kwa sababu tunanunua dawa moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji, tumeshusha gharama ya manunuzi ya dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi kwa asilimia takriban 40, na kwa hivyo bei ya dawa MSD iko chini sana ukilinganisha na kwenye sekta binafsi. Lakini kinachosababisha Mheshimiwa Spika tushindwe kuteka advantage ya bei ya MSD kuwa chini ni kujaribu kuongeza ufanisi, kwamba pale ambapo hatuna dawa kwa kiasi fulani tusicheleweshe wananchi kupata huduma ya dawa kwa sababu tu tunataka vituo vyetu vipate dawa kutoka MSD, basi tuwape fursa halmashauri waende wakanunue dawa kwenye sekta binafsi ili dawa zisikosekane kwa wateja pale kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Na hii yalikuwa ni malalamiko ya muda mrefu kabla hata sisi hatujateuliwa kwenye nafasi hizi. Mheshimiwa Spika, utakumbuka malalamiko ya dawa yalikuwa mengi sana na waheshimiwa bunge wengi walitamani waruhusiwe, halmashauri zao ziruhusiwe kwenda kununua dawa kwenye sekta binafsi.
Kwa sababu kisheria hairuhusiwi kabisa, lakini tumeamua kufanya maboresho ambayo yanaongeza tija na ufanisi wa MSD ili kuhakikisha tunaharakisha upatikanaji wa dawa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya wakati ambapo halmashauri zina pesa na MSD haina stoku ya dawa fulani. Hata hivyo, niwathibitishie na kuwahakikishia waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwa ujumla kwamba baada ya kuongeza ufanisi wa MSD, kwa sasa upatikanaji wa dawa umeongezeka kwa asilimia zaidi ya 80. Kwenye halmashauri nyingine ambazo ninatembelea ninakuta upatikanaji wa dawa umekuwa mpaka katika kiwango cha asilimia 90, asilimia 95. Dawa zote muhimu zinapatikana. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, tunatoa masaa 24 kile kibali cha out of stock OS kwa sababu tunataka kuongeza ufanisi kama nilivyosema, kuliko kusema tutoe wiki nzima ndio tutoe kile kibali cha halmashauri kwenda kununua dawa, maana yake tutakuwa tumewachelewesha wananchi kupata dawa kwa wiki nzima. Kwa hivyo hii kwenda kwenye 24 hours maana yake tunataka ufanisi uwe ni wa hali ya juu na wananchi wasikose dawa.
Mheshimiwa Kemi, nimekuona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na tatizo kubwa sana na uhaba mkubwa wa dawa ya morphine kwenye hospitali zetu ambayo inapelekea wagonjwa hususan wa kansa kuteseka na maumivu makali sana. Swali langu Mheshimiwa Spika, je, ni lini serikali itaona umuhimu wa kuweka dawa hii ya morphine kwenye listi ya dawa muhimu au National Essential Drug List ili ziweze kupatikana kirahisi na kuwaponya maumivu wagonjwa wao wa kansa? Nakushukuru.
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Afya Dr. Hamisi Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kemi kama ifuatavyo. Kwamba dawa ya morphine, Mheshimiwa Spika, iwekwe kwenye essential medicine list ni kitu ambacho katika hali ya sasa ya nchi yetu hatuwezi kukikubali, kwa sababu hii ni katika dawa ambazo ziko controlled, na kwamba ili kuzitoa ni lazima kuwe kuna ujuzi fulani unaohitajika kuwepo katika kituo hicho, ndipo mtu aweze kuruhusiwa kutoa dawa hiyo. Na ndiyo maana inatolewa kwa kibali maalum, inatunzwa kwa kibali maalum, na hatuwezi kubadilisha hilo kwa sababu dawa ya morphine ina madhara kama ikiwa administered na mtu ambaye hana ujuzi wa namna ya kuitunza na namna ya kuiprescribe.
Mheshimiwa Dr. Mollel, nimekuona, swali la mwisho la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, hili swala la dawa linaonesha ni tatizo sugu, na swali langu ni kwamba ukilinganisha vituo vya afya vya binafsi na hata maduka ya binafsi na MSD, dawa ambazo hazipatikani na serikali mara nyingi zinapatikana kwenye vituo binafsi. Mheshimiwa Waziri anaweza kutuambia nini kuhusu ni kwa nini vituo binafsi vinakuwa na dawa zote wakati serikali inashindwa kuwa nayo, na imekuwa ni tatizo sugu? Tufanye nini kama nchi? Na hata umesema swala la morphine hapa, swala la morphine pamoja na swala la kucontrol, lakini ni dawa ambayo kwa kweli inahitajika kwenye vituo vya serikali kwa sababu watu maskini wanateseka sana, pamoja na control hizo zote ambazo tunazisema, lakini kwa kuzingatia hizo control ni muhimu hizo dawa ziwekwe kwenye vituo vyetu. Unatuambia nini? Kwa sababu kwa kweli hili ni swala sugu na ni aibu kwa serikali, kwa sababu kwanza tunanunua kutoka kwa mtengenezaji, kwa nini hatuna dawa?
Majibu ya swali hilo la daktari kwa daktari.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza mawili sasa ya Mheshimiwa Mollel.
Hapana, utajibu moja tu.
Moja tu. Basi nachagua kujibu lile la kwanza kwamba kwa nini kwenye baadhi ya vituo vya serikali kunakuwa hakuna baadhi ya dawa wakati kwenye private kuna baadhi ya dawa. Ukweli Mheshimiwa Spika ni kwamba kama nilivyoeleza kwenye majibu yangu ya msingi, lakini pia kwenye maelezo ambayo nimeyatoa kwenye maswali mbalimbali ya nyongeza ambayo yamekuwa yakiulizwa hapa bungeni, ni kwamba huko tunakotoka hali ya upatikanaji wa dawa ilikuwa chini sana, na sababu zilikuwa nyingi. Sababu mojawapo ilikuwa ni hiyo ya maoteo, kujua mahitaji ya halmashauri zote nchini kabla mwaka haujaanza.
Na hii ni kwa mujibu wa sheria kwamba inatakiwa kila halmashauri kufikia Januari ya kila mwaka wawe wameleta maoteo yao ya mahitaji ya dawa MSD, na MSD ijipange kununua kadri ambavyo itaweza na kadri ambavyo inajua kwamba mahitaji ya dawa yametathminiwa na halmashauri husika. Sasa halmashauri nyingi tulikuja kugundua hapo mwaka jana kwamba hazikuwa zikileta maoteo. Kwa hivyo unakuta halmashauri wana pesa alafu MSD ana bajeti ndogo kiasi kwamba hawezi kumit mahitaji ya halmashauri ambao wana pesa zao tayari. Ndio maana tukaanzisha hii ya masaa 24 kutoa kibali cha kwenda kununua kwenye private sector. Lakini sababu nyingine ni kwamba dawa nyingi hazipatikani hapa nchini kwenye viwanda, na sisi tuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kununua dawa moja kwa moja kutoka viwandani. Na sasa ili tuweze kumiti hayo maelekezo tulikuwa tunapaswa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tutanue mtaji wa MSD, na ndicho ambacho tumekifanya. Mheshimiwa Rais ametuongezea bajeti ya dawa kutoka bilioni 31 mwaka juzi mpaka bilioni 251.5 mwaka jana na mpaka bilioni 269 mwaka huu. Tatizo la fedha sasa limeanza kupungua. Kwa hivyo tuna uwezo sasa wa kuoda dawa kadri ambavyo tunaona mahitaji ya nchi yatakuwa katika mwaka husika na kupanga schedule ya supply kila baada ya miezi mitatu itakuwaje. Kwa hivyo baada ya kufanikisha hilo, ndio maana nimesema pale awali mahitaji ya dawa sasa tuna uwezo wa kuyamiti katika nchi kwa wastani wa 80%. Na kuna baadhi ya halmashauri ambazo zina viongozi wazuri, ma DMO wazuri, wakurugenzi wazuri, wanaweza kufika mpaka 90%. Kwa hivyo tukisema kuna baadhi ya dawa hazipo kwenye serikali na kuna baadhi ya dawa zipo kwenye private sector, ni kweli, lakini walau sisi tumehakikisha kwenye ile list ya essential medicines dawa 138 za muhimu zaidi tunazo, na kuna zile tracer medicine 30 tunazo wakati wote. Kwa hivyo kuongelea kwamba dawa fulani ipo huku private na huku kwenye serikali haipo linaweza likawa ni swala kidogo relative, lakini objectivity yake ni kwamba walau tuna uhakika makundi yote ya dawa yanapatikana. Antibiotics zipo, anti-inflammatories zipo, dawa zote essential zinapatikana kwenye vituo vya kutolea huduma vya serikali. Na sasa hivi mimi nazunguka sana pengine kuliko mheshimiwa mbunge, sijapata malalamiko ya dawa tena, takriban mwaka mzima umepita. Nakushukuru mheshimiwa.
Mheshimiwa.